Tumewasikiza raia na hisia zao kuambatana na swala hili zima, na ndiposa leo tuko hapa kwenye kikao hiki na wanasiasa. Mara nyingi upande mmoja wanasiasa wanalaumiwa kwa kuwapotosha Wakenya, upande mwingine wanategemewa kwamba wao ndio watakaotoa suluhu kuambatana na mambo ambayo tunayashuhudia katika jamii. Na ndiposa leo tuna jopo la wataalamu hapa studioni. Endapo mtazamaji unaungana nasi kwa sasa, nikutambulishe tena. Upande wangu wa kulia tuko naye Geoffrey Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere North. Atatueleza kuhusu mswada ambao tayari amewasilisha bungeni kuhusiana na maandamano na endapo utatoa suluhu ya kudumu kuambatana na changamoto ambazo tumekuwa tukishuhudia. Tuko naye vile vile Enoch Makanga ambaye ameungana nasi kwa sasa, ambaye ni mtaalamu na mweledi wa maswala ya ugaidi na usalama. Asante sana Makanga kwa kuungana nasi jioni hii. Na vile vile tuko naye Joshua Changwony ambaye ni mkurugenzi mkuu wa CRECO ambao wanahusika sana katika kuhamasisha umma kuhusu masuala ya kikatiba. Utakuwa ukitueleza kama kweli Wakenya wamehamasishwa na jukumu la nani kuhusiana na maandamano, endapo Wakenya wamehusishwa na kufahamishwa, au ni jukumu la nani kuwaelimisha. Ama kabla hata tuvuke kwa Makanga, Wakenya kweli wamehamasishwa kuhusiana na maandamano? Wanajua maandamano ni nini? Haki hii waliopewa kwenye katiba wanaifahamu vile ambavyo inastahili?
Subaida, wakati tulipopata hii katiba miaka 13 iliyopita, tulitarajia kwamba Wakenya walipitisha hii katiba wakijua ya kwamba hii katiba inamaanisha nini, lakini kwa sababu utekelezaji wa hii katiba ulikuwa unazingatia sehemu mbalimbali ya hii katiba, hii sehemu ya kipengele cha 33 imeanza kuzungumziwa saa hizi kwa sababu kumekuwa na maandamano, lakini kungekuweko na maandamano ambayo ilimekuwa ya amani, hatungekuwa tunazungumzia hata vile tunazungumzia saa hizi, lakini kwa sababu kumekuweko na uharibifu wa mali, kupoteza kwa maisha ya Wakenya wenzetu na kumekuwa na ile utata ya kwamba wanasiasa wazungumze, wasifanye wananchi waumie vile vile. Bado kuna kazi ambayo lazima tuelimishe Wakenya ya kwamba maandamano ni nini, na kama vile nilivyosema ya kwamba maandamano kumekuwa na umuhimu wake, kuna matunda yake ambayo tunaijua, tumeipata katika nchi yetu ya Kenya. Na nimetoa hizo mifano, na sisi kama wanaharakati tutaendelea kuelimisha Wakenya kuhusu manufaa ya maandamano na kusikuweko na machafuko ama uharibifu wa mali.
Naam.
Na ninatarajia mswada ambaye Mheshimiwa Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere North atakapoweka katika kule bunge, kutakuweko na ile inaitwa public participation. Wakenya waangalie kwamba inawaweka katika mstari wa mbele, kwa sababu maandamano ni kwa manufaa ya wananchi.
Naam, nitarudi kwako na mheshimiwa vile vile nitakupa muda zaidi utuweze kutueleza kuhusu mswada huo. Makanga, awali Enoch Joshua amezungumza kwamba kuna maandamano mengi ambayo yamekuwa ni yenye manufaa humo nchini. Mheshimiwa vile vile akalaumu waandalizi wa maandamano haya kwa uharibifu ambao umeshuhudiwa, vifo ambavyo vimeshuhudiwa, akisema kwamba hawakuhamasishwa wale wafuasi wao kuhusiana na namna ya kuandaa maandamano. Wewe binafsi kama mtaalamu wa masuala ya usalama, unapoona uharibifu ambao unashuhudiwa wakati wa maandamano, ndio ni haki ya kimsingi ya kila mmoja kuandamana au kuitisha maandamano, lakini unaposhuhudia yale ambayo yameshuhudiwa kufikia sasa, wewe binafsi unadhani ni wapi pana ulegevu kwamba kuna maisha yanapotezwa kwenye maandamano, kuna mali inapotezwa kwenye maandamano, pengo liko wapi?
Kitu cha kwanza ni wale wanafanya maandamano lazima waeleze wafuasi wao ya kwamba hawatakikani waharibu mali ya watu. Na nimemwona kiongozi kama Kalonzo akiongea vitu kama hiyo kwa runinga, akiambia watu yake kwamba